Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wote mnaifuatilia Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni mada nzuri, mada tamu kabisa. Kwa yule ambaye atakayefuatilia darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kabisa atakwenda kufaidika na atakwenda kufundishika kwa darasa ambayo kwamba tunakwenda kuileta muda si mrefu. Mada leo inasema ndoto hizi ni za kweli. Ndoto hizi ni za kweli. Bimaana kama utakuwa umeziota hizi, ndugu yangu, ni kushauri tu, chukua hatua. Kama ni kufanya dua, basi fanya dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe, kama ni balaa, kama ni hali fulani ambayo si nzuri, basi Mwenyezi Mungu aweze kukuepusha nazo. Maana yangu ni kwamba kama utakuwa unaziota hizi, basi haraka waone wale ambao wanaojua kufasiri ndoto, ili wakuelekeze kwamba kitu gani au jambo gani unaweza ukalifanya katika kama unaota ndoto ya sampuli kama hizi. Na mimi sitaki nikutawilishie muda mrefu, sitaki nikuchukue muda wako mwingi. Nataka tuingie moja kwa moja kuanza kuziangalia hizi ndoto, na zenyewe leo nimekuchagulia nane. Nimekuchagulia nane, twende ukasikilize kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Na nikuombe kama ulikuwa na desturi ya kupeleka mbele hii video, basi leo kwa umuhimu wa mada hii usiipeleke video yako mbele, ichukue kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pengine huenda katika moja hizi nane labda kuna ambayo unaiota ukaweza kufahamu nini maana yake na nini tafsiri yake. Ya mwanzo kabisa ambayo tunakwenda kuiangalia siku ya leo, man yara fil manami an yaquma wa yamshi wa huwa naim, yeyote ambaye mwenye kulala usingizini kisha akaota anasimama anatembea hali ya kuwa amelala. Yaani kuna mtu amelala usingizini lakini akajikuta ameamka alafu anatembea hali ya kuwa amelala. Ndugu yangu katika imani, ndoto hii inawatokea watu wengi sana, na miongoni katika ndoto ambazo zilikuwa ni mbaya mbaya sana. Mtu mwenye desturi hii, kuna asilimia kubwa sana mtu huyu akapotea kabisa. Huyu anaweza akapotea katika mazingira ambayo nyinyi wenyewe hamwezi kutegemea. Na mtu kama ana hali kama hii, msiichukulie maskhara. Kama atakuwa nayo mtoto wenu ana tabia hizi, basi haraka sana mwaisheni katika dua mbalimbali na visomo mbalimbali ili aepukane na hali hii sio nzuri. Na kama atakuwa anafanya hivi ni mtu mzima, basi haraka ajifanye ajiwahi katika dua, hususan zile dua za dafu wal balaa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na muondoe na ubaya huu. Inawatokea hii watu wengi sana katika usingizi. Hii ni ya kwanza ambayo leo tumechagua tuanze kuizungumza. Ya pili, kuna ndoto inatokana na kitu kinaitwa alkawabis, jinamizi. Hii inakuwaje? Hii ni ile ambayo mtu anakuwa amelala usiku alafu anaota kana kwamba amekabwa au kuna mtu amefika amemlalia amemkandamiza, anajaribu kupiga kelele lakini zile kelele zake hazisikiki, kama kana kwamba vile amebanwa pumzi katika usingizi. Hii watu wengi mara nyingi wanaiota sana hii. Inaitwa alkawabis, kwa Kiswahili chake inaitwa jinamizi.
Jinamizi maana yake nini? Jinamizi maana yake ni mizimu ya kichawi, ni mizimu ya kichawi ambayo sisi wengi ndoto hizi tunaziota hizi. Mtu amekabwa mpaka muda mwingine anashindwa kabisa kuhema, muda mwingine mtu mpaka anataka kupiga kelele anashindwa kujizuia. Hii kama unayo ndugu yangu, usije ukaidharau. Hii ni ya kweli kabisa, na tukio hili ni kweli kabisa, usije kulidharau. Je, kama hii sasa na wewe unaiota hii ya kukabwa usiku, muda mwingine unaota kama unataka kupiga kelele hazitoki, kumekandamizwa. Hii athari zake ni mbaya, kwa sababu athari zake hii inaweza ikapelekea mtu huyu moyo wake ukaferi, inaweza ikapelekea mtu huyu ini likatanuka au moyo kutanuka, au muda mwingine inaweza ikapelekea mtu huyu figo zikaferi. Kuna kuferi figo, kuna moyo kutanuka na kuna ini kutanuka. Si nzuri, ni mbaya, na kama mtu anayo hii basi haraka sana achukue hatua. Lakini muda mwingine inaweza ikapelekea mtu huyu akapatwa na stroke, akastroke upande mmoja, aidha upande wa kulia, aidha upande wa kushoto, ama mdomo kaenda upande. Zote hizo ni aina ya stroke kwa mtu ambaye mwenye hali na mazingira kama haya. Kwa kama yupo mtu ambaye hii inamjia mara kwa mara, asidharau, cha msingi aifanyie kazi, aende kwa wataalamu wanayejua kuagua hizi ndoto, amweleze kwamba nini kimemtokea. Baada ya hapo aone jinsi gani anaweza akamsaidia. Hiyo ni ya pili katika zile nane ambazo leo nimechagua nikueleze. Hiyo ni ya pili katika zile nane ambazo leo nimechagua nikueleze. Na kama kuna mtu atakuwa anaziota hizi, acha komenti yako hapo chini hapo, nitakwambia kitu gani ukifanye biidhnillahi taala. Kama unaziota hizi, basi acha komenti yako hapo chini, au kama unaziota pengine zaidi ya hizi, basi acha komenti yako hapo chini. Tutakwenda kuyaangalia maswali yenu na tutakwenda kuyajibu biidhnillahi taala. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, al-ahlamu al-mufziha. Ya tatu ni kuota zile ndoto mbaya, ndoto zenye kutisha. Mfano, mtu akaota anafukuzwa na nyoka, kabla haja kushika ule nyoka ukastuka usingizini, na ulipostuka usingizini alafu moyo ukawa unakwenda mbio sana. Yani mtu kaota anafukuzwa na joka, lile joka kabla haja kushika vizuri au kabla haja kugonga, alafu unastuka usingizini na moyo unakwenda mbio. Ndoto sampuli hii mtu kama anaiota, huyo tayari ana miguso ya kichawi, ana masu shayatin. Kwa lazima ajiwahi na aende akafanye visomo, akafanye dua na akapata tiba. Hii hali kama ataiacha iendelee hivi, huenda kuna maradhi akayapata, mfano maradhi ya ugonjwa wa kuanguka, au muda mwingine na yeye vile vile anaweza akapata maradhi ya stroke. Ni mbaya sana hii maradhi kama haya, ni mbaya sana hali kama hii, mtu kama atakuwa nayo alafu mtu atakuwa anaiachia, na hasa kama itakuwa zinajirejea rejea, si nzuri. Nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Hiyo ndoto ya tatu katika zile nane ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ya nne, ru'yatil hayawanati fil manami, ni ile mtu kulala kisha akawa anaota ndoto za wanyama katika usingizi, mfano paka, mbwa, simba, ngamia, nyoka, mbweha, panya. Hizi kama zinakujia katika usingizi mara kwa mara, yaonyesha wazi kwamba tafsiri yake huyo mtu tayari ana miguso ya kichawi. Kwa hiyo kuna mambo yanaweza yakamtokezea mtu mwenye design kama hii, hasa hasa katika swala zima la upande wa riski. Inaweza ikapelekea riski zake zikawa ngumu sana, ama akaporomoka kabisa katika hali ya kiuchumi, na hata muda mwingine mtu kama huyu huwa anapata vikwazo na vizingiti vikubwa sana katika sehemu zake zile ambazo kwamba yeye anapatia riziki. Kwa mfano katika sehemu ya kazi, labda kama ni biashara, katika sehemu yake ya biashara, kwa mtu ambaye ana hali na mazingira kama haya. Kwa hiyo kama inakutokea hii, ndugu yangu, ni kweli, wala usije ukadharau.
Cha msingi nenda kazifanyie kazi, nenda kazifanyie kazi. Unajua watu wengi sana tuna tabia ya kudharau, tuna tabia ya kudharau na kuchukulia poa, lakini hii usidharau ndugu yangu, nenda kaifanyie kazi. Yuko mtu mmoja siku moja alinipigia simu akaniambia habari ya ndoto aliyoota, nikampa tafsiri yake na nikamwambia nini akifanye. Yule bwana akadharau. Kilichomkuta ndugu zangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni ndoto ya nne. Ya tano ndugu yangu katika imani ni ile ambaye mtu amelala man raa fil manami kaannahu dhahikun au albakau wasurakh fil manami, ni ile ambayo mtu amelala kisha akaota kana kwamba anacheka au analia au anapiga kelele katika usingizi. Yaani mfano mtu ndio kama amelala naye hivi, ukamwona mtu usingizini anacheka ama analia au anapiga kelele usingizini. Ndoto hizi ndugu yangu katika imani si nzuri, na kama mtu zinamtokea mara kwa mara anaziota, asizichukulie poa, asione kama ni za kawaida. Hizi ni mbaya sana. Cha msingi tu ushauri wangu, aende akawaone wataalamu wenye kujua haya mambo, wamshauri kitu gani akifanya, kwa sababu zote hizi zinabashiri kwamba mtu huyu ana miguso ya kichawi, tayari ameshaathirika mtu kama huyu. Kwa ile hali inamtafuna taratibu taratibu taratibu. Na watu wenye hali kama hii mara nyingi hata anapokwenda kulala usingizi wake unakuwa mang'amung'amu sana. Anaweza akaingia kitandani kuanzia ile saa 2 si saa 3 au saa 4 ile, basi wallahi lazim pengine usingizi akapata kwenye saa 8 ama saa 9, na akilala huwa hachukui muda mrefu, mtu huyu anakuwa anaamka. Hii hali inamtokea mtu mwenye mazingira na hali kama hiyo, na kwa usingizi wake wa taabu sana. Anaweza akakaa nje, mmekaa mnapiga stori, akawa anasinzia kabisa, lakini akiingia kitandani usingizi wote unahama. Sio hali ya kawaida hii, na wala usifanyie maskhara ndoto ya sampuli kama hii biidhnillahi taala. Na nafikiri kwa wale ambao mpo katika grupu letu lile la ndoto, tumezielezea kiufundi sana kwenye grupu kule. Tuna grupu letu la ndoto lile la tafsiri za ndoto, tumelielezea vizuri sana hizi ndoto za aina kama hii, na tukaeleza kitu gani mtu akifanye biidhnillahi taala. Hiyo ni ya tano. Ya sita ni ile mtu kulala kisha akawa anatafuna meno, yani kama anazungumza alafu anatafuna meno. Hii ni mbaya sana. Hii kama mtu anaiota kuna athari zinaweza zikamfika baadaye. Kwa mfano, miongoni katika athari hizo ni mtu kupatwa na maradhi ya ugonjwa wa kuanguka, ugonjwa wa kuanguka. Na mtu mwenye hali kama hii mara nyingi wa usiku anatoka sana kwenda kujisaidia haja ndogo. Yaani usiku mmoja anaweza akatoka mpaka mara 8, mara 5, mara 6, anatoka mara kwa mara kwenda kujisaidia haja ndogo. Kwa hiyo mtu kama ana mazingira kama haya na ndoto kama hii, basi asifanyie maskhara, awaone wataalamu waweze kumfasiria na wamwambie kitu gani ambacho yeye anaweza akakifanya biidhnillahi taala. Hiyo ndugu yangu Muislamu ni ndoto ya tano, ya tano hiyo. Ya sita ni hii inasema, ya sita ni hii inasema anyara fil manami anyara nafsahu au anyara nafsahu muzbara, bimaana mtu kalala kisha akawa anaota mtu huyo yani mtu kalala kisha akawa anaota yuko majalalani au akawa anaota yuko porini. Ukiota uko majalalani, uko porini, hizi ni ndoto ambazo zinajulisha kwamba mtu huyu ana miguso ya kichawi, sio nzuri. Kama unazo hizi, basi fanya dua, na hasa hasa zipige zile aya tatu zenye kubatilisha uchawi. Somea hata katika maji. Baada ya kusomea maji yale tumia kunywa kwa muda wa siku 7. Lakini nyingine inasema kwamba kwa mtu ambaye amelala kisha ikawa anaota watu warefu kuanzia chini mpaka juu, ni haoni mwisho wake chini wala haoni mwisho wake juu, Au muda mwingine unaota watu wafupi sana, au unaota watu weusi sana. Zote hizi zinajulisha ni ndoto za kichawi, kwamba huyu mwotaji basi ana miguso ya kichawi. Haraka jisaidie, haraka fanya dua, hali kikuzoea, na ikiwa mara kwa mara unaziota ukazinyamazia, basi kuna madhara makubwa baadaye yanaweza yakakufika. Hiyo ni ya saba. Na ya mwisho ya nane, man yara fi manamihi kaannahu sayasqutu min makani had, kwa yule ambaye kalala kisha mtu huyo akaota kana kwamba vile anaporomoka kutoka juu kwenda chini. Hii kuota unaporomoka kuna mambo mawili, aidha unaporomoka kiuchumi au unaporomoka kwa maana kwamba kuna maradhi utaugua, na maradhi haya yanaweza yakakuweka kitako kwa muda mrefu. Ndio maana tukasema ukiziona hizi basi haraka sana jiwahi katika dua, hususan dua za daful bala ni muhimu sana kuzifanya ili kuondokana na kuepukana na hali kama hiyo. Insha Allah, mimi nafikiri tuishie hapa kwa leo. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wasubscribe ili waweze kupata darsa na mada mbalimbali ambazo tunazileta kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Na wale ambao wanapita katika video zetu lakini bado hawajasubscribe wasubscribe, kwa sababu kuna faida kubwa sana watakwenda kuipata kupitia katika chaneli yetu hii. Kwa leo tuishie hapa inshallah, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lingine lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.